Leo kuangazia yale magazeti ya kimichezo, ni nini ambacho yamekiandika Jumatatu ya leo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti. Lenyewe lina habari kadha wa kadha, ikiwepo habari ambazo zimepewa kipaumbele ni pamoja na ishu ya Yao aachiwa Mtunisia. Yao ishu ya Yao aachiwa Mtunisia. Unaambiwa ishu ya Yao aachiwa Mtunisia. Ni Mtunisia yupi? Basi hakikisha unajichukulia nakala yako ya gazeti la Mwana Sports Jumatatu ya leo. Yao ishu ya Yao aachiwa Mtunisia. Akesha naye usiku kutwa. Chukua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujipatia undani wa taarifa hii. Achilia mbali hilo, Simba Sport Club yaanza na beki mpya. Ni beki gani huyo? Simba Sport Club yaanza na beki mpya, ni beki gani ambaye unajiuliza? Basi hakikisha kwamba unajichukulia nakala yako ya gazeti la Mwana Sports Jumatatu ya leo. Simba Sport Club yaanza na beki mpya, ni miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti hili la Mwanaspoti, miongoni mwa magazeti ya Mwanasports ambayo imeandika habari hii. Simba Sport Club yaanza na beki mpya. Chama PAKOME waamue vita ya passports. Chama PAKOME waamue vita ya passports ni gazeti la Mwanasports ambayo limeandika habari hii. Chama PAKOME waamue vita ya passports. Kwa hiyo chukua nakala yako ya gazeti la Mwanasports ili uweze kujua ni kwa namna gani Chama PAKOME waamue hiyo vita ya passports, vita ambayo pia jana imeweza kutolewa ufafanuzi na msemaji wa serikali. Kwa hiyo chukua gazeti lako la Mwanasports uweze kujua undani ama uweze kupata undani wa taarifa hii. Taifa Stars muda ule ule ikitesti tena. Taifa Stars muda ule ule ikitesti tena. Kwa hiyo chukua nakala yako ya gazeti la Mwana Sports. Mzuka wa golf ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti la Mwana Sports Jumatatu ya leo. Taifa Stars muda ule ule ikitesti tena. Kwa hiyo hakikisha unachukua nakala mapema kabisa ya gazeti lako pendwa la Mwana Sports na unaweza kuziangazia habari za kina za kimichezo pamoja na burudani. Chukua gazeti lako la Mwana Sports, angalia nini ambacho kimeandikwa kwenye upande wa habari za kimichezo Jumatatu ya leo. Bado tupo kwenye wasaa wa habari za kimichezo kwenye magazeti Jumatatu ya leo, na hapa tupo na magazeti ya michezo burudani Jumatatu ya leo. Tumeachana na gazeti la Mwanasports na sasa tunaenda kuchukua gazeti la Dira, na hii ni Dira ya Mtanzania kwenye upande wa michezo. Twende tukaangalie ni habari gani ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma wa michezo. Stars kiburudani leo bila nyota wa Simba pamoja na Yanga. Stars kiburudani leo bila nyota wa Simba na Yanga ni habari ambayo imepewa kipaumbele hapa kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania michezo Jumatatu ya leo. Stars kiburudani leo bila nyota wa Simba na Yanga, na nadhani hii itakuwa ni kwa ajili ya maandalizi ya robo fainali ambayo inaendelea kupigwa mwishoni mwa mwezi Machi mwaka 2024 kutafuta wale ambao watakaoingia katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo huenda kuna nyota kadhaa ambao watakosekana. Kwa hiyo kuna habari hapa kwenye Tanzania, kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania michezo, Stars kiburudani leo bila nyota wa Simba Yanga. Chukua nakala yako ya gazeti la Dira ya Mtanzania michezo na uweze kujua ni nyota gani hawa ambao watakosekana kwenye timu ya Tanzania Taifa Stars. PAKOME fiti kuiua Mamelodi. PAKOME fiti kuiua Mamelodi. Chukua gazeti lako la Dira ya Michezo, chukua gazeti lako la Dira ya Michezo uweze kujua undani wa habari hii Najua shabiki wa michezo, hasa shabiki wa Mwananchi, utakuwa una hamu ama una shauku ya kutaka kujua afya za wachezaji zinaendeleaje. Kwa hiyo magazeti ya leo yana majibu, huenda yakawa yana majibu thabiti kuhusiana na hiki ambacho ukawa unajiuliza wewe shabiki, wewe mdau wa soka nchini. Mimi naitwa Manoni, hii ni TBR 24 Media. Tuko kwenye wasaa wa habari za kimichezo kupitia jukwaa la habari magazetini Jumatatu ya Machi 25 kupitia TBR 24 Media. Shukrani kwa kuendelea kutufuatilia. Tunakamilisha kwenye Dira ya Mtanzania kwenye magazeti ya kimichezo. Serikali, Waziri Dr. Ndumbaro alikuwa anatania kuhusu jezi bana. Serikali, Waziri Dr. Ndumbaro alikuwa anatania kuhusu jezi. Hii ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania, na hii ilitolewa ufafanuzi jana. Kwa hiyo leo magazeti ya leo asubuhi yana undani wa habari hii. Na bila shaka hapa kuna habari picha ikimuonyesha msemaji wa serikali ambaye pia kwa siku ya jana aliweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Serikali, Waziri Dr. Ndumbaro alikuwa anatania kuhusu jezi, na tutaikumbuka nadhani issue ya Dr. Ndumbaro, Mheshimiwa Waziri Dr. Ndumbaro ambaye yeye aliweza kusema kwamba ukija pale na jezi yako ya Mamelodi, ukija pale na jezi yako ya Al Ahly, bas ili uweze kuingia kwenda kushuhudia hiyo michezo hakikisha una passport. Issue ambayo pia ili rise na ikawa kubwa sana. Hizi timu pia ziliweza kucomplain kuhusiana na hiyo issue, na bila shaka jana serikali kupitia msemaji wake iliweza kutolea ufafanuzi kusema kwamba alikuwa anatania. Hapa kwenye Dira ya Mtanzania michezo kuna hiyo habari ambayo pia inasema ya kwamba serikali, Waziri Dr. Ndumbaro alikuwa anatania kuhusu jezi. Ni issue ambayo ilikuwa ni kubwa sana na watu wengi waliweza kuzungumza, kipo wadau wa soka, ila kubwa zaidi ni kwamba Mheshimiwa Waziri alikuwa anatania bana, msimchukulie serious sana kihivyo, kwa ni utani tu wa kimichezo, kuchangamsha pia, kutengeneza attention. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo kwenye Dira ya Mtanzania kwenye upande wa habari za kimichezo kwa siku hii ya leo. Tunalo gazeti la Wamachinga Sports. Hili ni gazeti la Wamachinga Sports, hapo juu limeandikwa hivyo. Kwa hiyo ukiingia mtaani wewe kilisakua hapo lenyewe limeandikwa Wamachinga Sports, ambalo pia lina habari kadha wa kadha za kimichezo, ikiwemo pia habari ambayo imepewa kipaumbele ni pamoja na habari ambayo ina habari picha hapa inamuonyesha msemaji wa serikali, na habari yenyewe inasema ya kwamba msemaji wa serikali afafanua kauli ya Waziri Ndumbaro mechi za Simba na Yanga. Msemaji wa serikali afafanua kauli ya Waziri Ndumbaro mechi za Simba na Yanga. Ni habari picha ambayo ikimuonyesha msemaji wa serikali na yeye ameweza kufafanua kuhusiana na nini? Kuhusiana na issue ya Simba, ya mechi ya Simba na Yanga. Umeona kuna tamko ambalo lilitolewa na Mheshimiwa Waziri Dr. Ndumbaro, lakini msemaji ameweza kuliweka sawa kwamba alikuwa anatania. Tumeiona pia kwenye magazeti mengine. Nje na habari hiyo ama tukiachana na habari hiyo, tukaangalie habari nyingine kwa chini hapa kwenye gazeti la Sports wa Machinga Jumatatu ya leo. Dalali Ahly wanafungika nje ndani. Dalali Ahly wanafungika nje ndani. Nini ambacho amekizungumza Dalali? Basi tukamzingatie pia kupitia gazeti la Wamachinga Jumatatu ya leo. Dalali Ahly wanafungika nje ndani. Nenda kachukue nakala yako ya gazeti la Wamachinga Sports Jumatatu ya leo uweze kupata habari kadha wa kadha za kimichezo. Itaba achapwa kwa TKO raundi ya kwanza England. Itaba achapwa kwa TKO raundi ya kwanza England. Nenda kachukue gazeti lako la Wamachinga Sports uweze kujua ni kwa namna gani ambavyo bondia Itaba alivyochapwa kwa TKO raundi ya kwanza tu pale England. Hili ni gazeti la Wamachinga Sports Jumatatu ya leo ambalo pia tumeliangazia kwenye jukwaa letu la habari za kimichezo na burudani kwenye magazeti ya leo Jumatatu ya Machi 25 mwaka 2024. Tule tukaangazie Sports Tanzania leo ambalo pia tumepanda nalo kwenye jukwaa la magazeti Jumatatu ya leo kupitia TBR 24 Media. Tupo gado, Onana ashusha pressure Simba. Kuna habari picha hapo ikimwonyesha mchezaji hatari zaidi pale Simba, klabuni Simba, Onana ambaye yeye ikimwonyesha hapa picha yake ikimwonyesha Onana akiwa hapa kwenye gazeti amelipamba Onana na inasema ya kwamba tupo gado, Onana ashusha pressure Simba. Bila shaka hawa ni mashabiki wa Simba, wao wameweza kushushwa pressure na mchezaji wao tegemezi Onana kuelekea mchezo wao na Al Ahly katika hatua za kufuzu nusu fainali. Hii ni hatua ya robo fainali ambayo kwa sasa timu zetu zimeweza kufikia. Chukua nakala yako ya gazeti la Sports Tanzania leo Jumatatu ya leo Machi 25, 2024 uweze kujipatia nakala yako safi ya Sports Tanzania leo Jumatatu ya leo. Stars kuivaa Mongola leo FIFA Series 2024. Stars kuivaa Mongola leo FIFA Series 2024. Lakini Manula mguu nje ndani kuivaa Al Ahly. Manula mguu nje ndani kuivaa Al Ahly. Kwa nini? Huyu ni goalkeeper wa Simba Sports Club ambaye kwa siku za hivi usoni yeye ameonekana kutokuwa na performance nzuri katika michezo yake, katika nafasi ambayo amekuwa akiwekwa. Kwa hiyo hapa kuna habari yake ambayo inasema ya kwamba Manula mguu nje ndani kuivaa Al Ahly. Nani atapangwa kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Ahly? Basi chukua gazeti lako la Sports Tanzania leo uweze kujipatia nakala hii ambayo pia ina habari ambayo inasema Manula mguu nje ndani kuivaa Al Ahly.